Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Projekti zangu zinaendelea, ni za muda mrefu kidogo, lakini sikuwa official kama vile nilivyokuwa nimeamua kipindi hichi, kwa sababu unajua unapofanya kitu kwa sisi watu wenye majina, ukifanya kitu kwa siri huwaga ni kumwambia mtu unafanya kitu fulani haamini, haelewi. Ndio maana hivyo nikaamua kuiweka wazi project yangu ilianzia hapo Wastara na inaendelea kidogo kidogo, yaani nilivyoanza ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri itapiga hatua, lengo langu litatimia.
Okay, hongera sana. Lakini pia kuna biashara ambazo umezianzisha, tunaona unauza mafuta, tunaona unauza nguo, unahangaika, yani mwanamke mpambanaji ambao hautaki kukubali kabisa kwamba yes, nimekaa nitulie. Unaweza ukatuambia maneno mawili matatu kuhusu hizo biashara?
Yeah. Mimi nimeweza kufanya biashara toka na mdogo sana, ni miaka 9. Haikuwa yangu, ilikuwa ya mzazi wangu. Kwa hiyo tokea hapo yani nimekuwa ni mtu ambaye siwezi kukaa bila kufanya biashara. Lakini wakati nimeingia kwenye industry ya filamu nilikaa kama miaka 3 hivi au 2 bila kujihusisha na biashara. Na hii ilikuja baada ya kupata ajali ya, kwa hiyo nilikuwa sijui nianzie wapi, lakini mwisho wa siku nikaamua kama hivyo project ambayo unaiona ipo sasa hivi, product ya Wastara Cocktail, kuna Wastara sabuni. Yaani yote ni kuhangaika katika kutafuta riziki. Sio kwamba ni kitu ambacho kinakuingizia sana, at least huwezi kwenda kumgongea hodi mtu kama bwana naomba 10,000 10,000. Unajua tu kwamba mwenyewe na fight. Kama hivyo unatakiwa kuwa na ofisi, una watoto unasomesha, kwa hiyo ni lazima ujikeep busy kama mzazi. Na sio tu kwamba kwa sababu mimi nimezaa tu au na majukumu ya kifamilia, hapana. Hata mtu ambaye kama hana mtoto akiamua kujikeep busy inampunguzia kufikiria kupewa, kwa sababu watu wengi hususan wasichana wengi utakuta mtu anaangalia personality ya mtu, ana hela, anaweza kunimudu, lakini afikiri kwamba na mimi natakiwa kuwa na maisha yangu, yani niwe na pesa na mali zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani kila mwanamke ajue umuhimu wa kuchapa kazi, wa kupambana. Sababu kama hivyo unavyoona mimi nachanganya madawa tu, hiki kile, twende, yani viatu, mashati, si mafuta, yani kila kitu ili mradi tu riziki ipatikane. Kwa hiyo kujituma kwa mtoto wa kike ni muhimu sana kwa karne hii ya sasa hivi.
Sasa kuna watu hawaelewi Wastara analalamikia vitu gani, Wastara anahitaji kitu gani, Wastara kwa nini anaongelea makampuni yanamnyonya, kwa nini Wastara analalamikia makampuni, kwa nini Wastara anahitaji serikali imsaidie. Labda tunataka tupate kidogo ka historia kafupi, watu watambue sasa kwamba Wastara anahitaji vitu fulani kwa sababu fulani. Kwa nini analalamika? Unajua kuna watu wengine hawana hiyo elimu, kwa nini analalamika? Umeona? Yes.
Kweli, kwa sababu nakumbuka kuna message moja nilifungua nikakuta mtu, bana unajua wewe usio nalalamika, sio niambiaje, sio usio naomba sana watu watakuchoka. Da. Nikamwambia umesoma vizuri hizo habari ambazo umesikia Wastara ameomba. Mimi sijaomba, mimi sijalalamika, mimi ninahitaji saidiwa, nipate haki yangu, simuombi mtu.
Kitu chako.
Kwa hiyo soma vizuri. Alafu nikamwambia nawategemea watu kama nyinyi ndo mtoe challenge kwa wale ambao ninawadai, kwa sababu mkiwa against na mimi na maana naonekana kama mimi mtu ambaye nimezoea hivyo, kumbe ndio kitu cha kwanza. Kikubwa niseme ufanyaji wangu wa kazi na baadhi ya makampuni umekuwa kama vile wakihuni, yani watu kama vile wakinitumia kwa mahitaji, kwa sababu hamna mtu ambaye nimewahi. Mimi nimefanya kazi mwaka juzi, mwaka jana kama na makampuni matatu hivi au mawili tofauti, lakini hamna hata kampuni moja ambayo nilimalizana nao salama. Sijui ndivyo wanavyochukuliwa wasanii wote au ndo nilivyochukuliwa mimi Wastara. Kwa hiyo nimejihesabia mapungufu yangu yote, nimejikuta kwamba kama ni mtu ambaye nisiposimama kulia na serikali nisaidie, basi nitakuwa kila siku ni mtu wa kudhulumiwa. Kwa sababu nakumbuka mwaka juzi nilidai movie, filamu yangu ilikuwa ndo ya mwisho katika kampuni ambayo nilifanya kazi kama miaka 10 hivi. Lakini ilifikia hatua kwamba watu baadaye hawalipi pesa, lakini ya kwangu unaona ilikuwa too much. Maana ilikaa karibu miaka 2 au zaidi. Kwanza paka kuingia sokoni. Yaani unajua kwa mfano kama umechukua pesa kwa mtu umekopa unaenda jela unajua.
Kwa sababu yeye hathamini wewe hela umetoa wapi, anachojali kwamba siku gani anaujisikia atatoa kazi. Akishatoa kazi pia anaangalia siku gani atakayojisikia kukulipa. Kwa hiyo ilifika hatua kwa mara ya kwanza, ndo kampuni ya kwanza tumepelekana hadi mahakamani kwa ajili ya kudai pesa zangu. Sasa nikawa najiuliza kuna udhaifu upande wangu, kwa maana yani kwamba kwa sababu ni mwanamke ndio maana inafikia mtu anajua wewe nikikulipa nisipokulipa utanifanya nini. Kwa hiyo ilifika hatua sasa nikawa namtumia mwanasheria wangu ambao muda mrefu nilikaa naye tu, hafanyi kazi za kureact kwamba nani namdhulumu Wastara, watu wengine nawapotezea tu. Lakini ilifika hatua nikamwambia kumbe naona kwa nini siendelei kwa sababu ya ujinga ambao ninao mimi. Kwamba mimi mtu akinidhulumu namuacha tu aende zake. Kumbe mimi nimepoteza muda wangu kufanya kazi alafu sijaingiza chochote. Kwa hiyo yani nazidi kufanya kukosa pesa, yani kukosa kufanya maendeleo kwa sababu ya dhulumati. Kwa kweli baada ya kupelekwa mahakamani, ile kampuni ambayo nilikuwa nafanya nao movie ikaanza kunipangia yani kwamba niwe nalipwa kiasi fulani kwa mwezi, ambacho kiasi hakikidhi, yani ni kama hela ya kula tu, ambapo unaenda kununua chakula umemaliza. Ina maana
Lakini kampuni inajua kwamba huyu mtu anabidi alipwe, lakini haifanyi kutokana na dharau au ni nini.
yani mimi naweza kusema ni dharau, kwa sababu unaposainiana na mtu mkataba kwamba mimi nikitoa movie yako baada ya wiki mbili nitakuwa nikulipe nusu ya hela yako, umeelewa? Alafu ukaacha na wala habari huna na wala humpigii simu, yani husemi chochote. Alafu mtu anakuja unasema sijui hela zimezuiwa, sijui tunadaiwa na benki, tunadaiwa na TRA, yani vina
None of the business, yani kuhusu kudaiwa, mimi akihusiana.
ninao mkataba ambao umeelezea kwamba wewe una uhakika wa kupata hela yangu baada ya kuuza movie wiki mbili, lakini inakuwa vipi sasa kwamba wewe umeshauza movie na ishapita miezi miwili, sio wiki mbili tena, na pesa hamna. Kwa hiyo nilijikuta nadai karibu mwaka mzima. Ina maana kwanza kabisa niliua mtaji wa kwanza. Umeelewa? Yaani hapo nataka niwafahamishe watu vizuri waelewe kwa nini nina complain, kwa sababu sikuwa mtu wa kuhitaji msaada wa mtu. Sikuwa mtu ambaye anahitaji kampani ya mtu yote kuhusu chochote. Yaani mimi mwenyewe na familia yangu nilikuwa najimanage vizuri tu kwamba sihitaji msaada wa mtu wala sishtuki kuhusu maisha yangu. Lakini tatizo lilikuja likaanzia hapo kwanza, kwa hiyo kampuni ya usambazaji wa movie. Kwa hiyo nikajuta kwanza ule mtaji wenyewe umepotea. Ya umepotea nianze mpya kwa ajili ya staili ile ya kulipwa haikuwa sahihi. Kwa hiyo nikawa nimepoteza cha kwanza. Baada ya kuona kwamba hakueleweki, nikawa nasafiri natoka hapa Tanzania naenda nchini Mozambiki kwa ajili ya kuchukua hizo product tu, nachukua kwenye baadhi ya yani wafanya biashara ambao wako jijini huko wanaleta mizigo kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo nakuwa nachukua baadhi ya mizigo nabeba, safiri naenda zangu Mozambiki. Ni safari ngumu sana. Yaani kwa hata wewe mwanaume kuiweza unahitaji moyo, kusema ukweli. Ngumu. Kwanza unatembea mwendo mrefu na sehemu yenyewe unatembea wakati wote unaweza kukutana na kiboko. Unatembea sehemu ambayo imezungukwa na mtu. Yaani actually nilikuwa nafanya kazi ngumu, lakini sikujali, nilichokuwa naangalia kwamba mimi nahitaji pesa ili watoto wangu wasome na vitu vingine viendelee. Kwa hiyo nilifanya ile kazi kwa muda kama miezi kadhaa hivi. Yaani kiasi kwamba nishazoea sasa. Ikatokea huku Tanzania sasa ikaja akanipigia mtu ambaye alikuwa ni askari, ni polisi, mwana mama, anahitaji kuwekeza simu hapa Tanzania, lakini inahitaji balozi. Na balozi wanahitaji mtu maarufu ambaye anaweza kuitangaza. Lakini nimekuona mtoto wangu una respect, kwa hiyo ninaomba uje uzungumze nao. Nikamwambia sipo, niko nje ya Tanzania. Akasema basi ukirudi tafute tuongee. Basi tukaongea pale kwa WhatsApp. Kweli mimi nilivyorudi nikamcheki. Kwanza baada ya kuongea naye hivyo tu akawa anasumbua, vipi? Wapi, mbona uji? Mbona uji? Nikawa naona sasa hii kitu iko serious. Kwa hiyo ikanishawishi nikarudi. Nilivyorudi kweli nikaonana na hao wahusika ambao walikuwa ni Mswahili mmoja anaitwa Raymond Kalikawe. Huyo jamaa alinifuata akaniambia yuko partners na Wachina na alikuwa analichukua hilo jengo la huyo mama kwa ajili ya kuweka hizo product zao. Kwa hiyo kuanzia hapo alikuwa anaomba ikiwa inawezekana tumpe process zote ili za mimi kuwa balozi, waweze kusaini mkataba na mimi niweze kupromote simu yao na malipo ni mazuri tu wala nisiwe na wasiwasi. Basi nilipoambiwa vile ikabidi nimshirikishe mwanasheria, nimshirikishe meneja wangu, bwana kuna kitu hiki na hiki na hiki, kwa sababu naona ni kitu cha kampuni, inabidi tufanye kampuni kwa kampuni. Umeelewa? Basi lakini kumbuka wakati huo kuna biashara ambayo niliacha kule Mozambiki kwa ajili ya kuja kufanya kuongelea hii biashara mpya ya simu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.